Yesu alikuwa na uhakika, no matter ni mikate mitano na ni samaki wawili, lakini makutano waambie waketi. Kwa nini? Wangeweza wakauliza maswali, wanafunzi hawakuuliza, lakini wangeweza wakauliza maswali. Yesu, una mikate mitano tu na samaki wawili, unatuambiaje makutano haya yote yaketi alafu uanze kuwalisha hiyo mikate mitano? Hawakuuliza hilo swali, walianza kuambia wakae. Kwenye vitabu vingine vya Injili utaona Biblia ikiwa inasema waliketishwa kwa safu, waliketishwa makundi makundi, ili kwamba waweze kugaiwa kile chakula vizuri. Wakati wanaketishwa, kumbuka iko mikate mitano na samaki wawili. Nini nataka uone? Yesu, address ya Yesu is multiplication. Address ya Yesu, no matter how small is, ana uwezo wa kukifanya kile kidogo kikatosha watu 5,000. Mjanielewa vizuri? Address ya Yesu na Yesu alichokuwa anakiona kwa wanafunzi wake, kwa sababu Biblia inatuambia jinsi alivyo ndivyo nasi tulivyo. Na Biblia inasema ninyi ndinyi miungu duniani, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami ninawatuma wao. Wao sio wa ulimwengu huu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Sio kuombi watoe ulimwenguni, bali waokoe na yule mwovu, wawe na umoja. Yesu alitaka kutujulisha karakta alizonazo Yesu we have. Kama tunazo, uwe na uhakika Yesu alitaka wanafunzi wafanye kama alivyofanya. Nileteeni hapa. Angalia alichofanya alipoletewa ile mikate mitano. Ilipokuja kwake, Biblia inasema aliinua mikono juu akashukuru. Baada ya kushukuru, ile mikate akaumega. Sasa jioni tutakuja kujifunza kuona kwa nini aliumega. Kwa nini alimega ule mkate kwanza, akaanza kuwamegea akawapa wanafunzi wake. Kwa nini alishindwa kugawa mwenyewe? Kwa nini alimega ili awape wanafunzi wake, mitume wakaanza kugawa? Kwa nini alimega? Na jioni tutatafsiri pia tujue kwa nini vilibaki vikapu 12. Vina maana yake kwa kanisa. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini pointi ya asubuhi ya leo, haijalishi una kidogo kiasi gani na mbele yako kuna watu 5,000 na zaidi, lakini unachotakiwa kufanya, usiangalie mikate mitano na samaki wawili, mpelekee Yesu, maana anakuambia niletee hapa.